Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, amesema muallif Allah amrehim, wa'lam, na ujue, anna al-ahwaa kullaha, hakika matamanio yote, yani bid'a zote na makundi yote ya bid'a, radiyatun, ni mabaya, yanawalingania watu na kuwapeleka watu katika maangamivu. Tad'u kullaha, makundi yote ya watu wa bid'a yanawalingania watu ila saifi, katika mapambano, katika vita, wapambane, wapigane, wamwage damu. Watu wote wa bid'a kazi yao ni hii. Wa ardauha, na kundi lenye ubaya zaidi, matamanio yaliyo mabaya zaidi. Wa aktharuha, bali kundi lenye ukafiri zaidi ambalo lina sura ya Uislamu, Arrawafidha, ni kundi la marawafidh, na marawafidh ni mashia. Walmu'tazila, na mu'tazila, waljahmiya, na jahmiya. Fa innahum, hakika hao wote mashia, mu'tazila na jahmiya, yarudduna an-nasa, wanawahimiza watu ala ta'tili, juu ya kupinga majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wazandaqati, pia wanawahimiza watu waingie kwenye unafiki. Uzandiki ni kupinga kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Mashia, Mu'tazila, Jahmiya na wengine wengi ambao watakuja kutajwa, hawa wote hawa wanawaita watu wao katika ta'til na zandaqatin, wapinge kitabu na sunna, bali mambo wayaendeshe kwa akili zao na mawazo yao na fikra zao. Ta'liq ya Sheikh Fauzan hafidhahu Allah, qawluhu wa'lam anna al-ahwa'a kullaha radiyatun. Al-ahwa, matamanio, bid'a, ma khalafa alkitaba was-sunnata, ni yale ambayo yamekhalif kitabu na sunna. Jua haya ni matamanio, hii ndiyo bid'a. Min almadhahibi wal arai wal afkari, kutokana na madhehebu, wal arai na rai, wal afkari na fikra. Dhehebu lolote ambalo lina khalif kitabu na sunna, dhehebu hilo ni dhehebu la watu wa bid'a. Wal ara'u, rai zote zinazokhalif kitabu na sunna, rai hizo ni rai za watu wa bid'a. Wal afkari, na fikra zote zinazopinga kitabu na sunna, fikra hizo ni za watu wa bid'a. Sipate tabu. Fakullu ma khalafa alkitaba was-sunnata, Basi kila kilichokhalif kitabu na sunna, min al-arai, kutokana na rai mbalimbali, wal madhahibi, na madhehebu mbalimbali, wal afkari, na fikra mbalimbali, wal hizbiyati, na uhizbi. Hizbi nani? Hizbi kila ambaye anakwenda kinyume na mwenendo wa ahli sunna wal jamaa, yeye ni hizbi. Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, fa innahu min al-ahwa'i, hakika hicho ni miongoni mwa matamanio. Ukitaka kujua da'wa gani ni da'wa ya kibid'a, watu gani ni watu wa bid'a, kundi gani ni kundi la watu wa bid'a, dhehebu gani ni dhehebu la watu wa bid'a, fikra gani ni fikra za watu wa bid'a, angalia kila ambayo imekhalif kitabu na sunna, jua hawa ndio waliotajwa katika Qur'an. Qala ta'ala, fa in lam yastajibu lak, na kama hawajakujibu wewe Mtume Muhammad katika yale ambayo umewaambia na wala hawajakufuata, fa in lam yastajibu lak, ikiwa hawajakujibu wewe katika kile ulichowaambia na wala hawajafuata ile haki ambayo umewaletea. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaeleza watu Qur'an, kaeleza watu hadithi, watu wakawa hawajibu, hawafuati mwenendo aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawayapi kipaumbele aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hawaifuati haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'lam, basi wewe Muhammad ujue, annama yattabi'una ahwaahum, hakika si vinginevyo watu hao walioacha kufuata haki uliyowaletea wanayafuata matamanio yao. Ay bila dalilin wala hujjatin, yani bila dalili wala hujja. Fa'lam annama yattabi'una ahwaahum, basi ujue hakika si vinginevyo wanayafuata matamanio yao bila dalili na hujja. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, na ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule ambaye anayafuata matamanio yake kinyume na muongozo unaotoka kwa Allah, yani bighairi hujja, anafuata matamanio bila hujja, ma'khudhatun min kitabillah, hujja ambayo imechukuliwa kutokana na kitabu cha Allah. Ni nani aliyepotea zaidi kuliko yule ambaye anayafuata matamanio yake bila ya muongozo uliotoka kwa Allah tabaraka wa taala? Huyu kapotea zaidi. Sura gani ya jamaa? Qasas. Aya ngapi? 50. Ikae kichwani hii.
Ukitaka kumpima mtu huyu ni mtu wa bid'a ni mwana sunna, mwangalie kwenye aya hii na aya nyingi nyingi nyingi, zipo nyingi. Utajuaje kwamba huyu anafuata matamanio? Unamletea kitabu na sunna inaeleza hivi, masahaba walikuwa hivi, ulama wa haki wanasema hivi, akaacha hicho ambacho umekileta na akafuata kinyume na haki, basi ujue huyu anafuata matamanio yake, usipate tabu. Huyo ndio hizbi, huyo ndio mubtadi. Thumma qal fahadha huwa wajibu almuslim, na huu ndio wajibu wa muislam, an yattabi'a ma jaa anillahi wa rasulihi, ayafuate yaliyokuja kutoka kwa Allah na mtume wake. Wajibu wa muislam ayafuate yaliyokuja kutoka kwa Allah na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yattabi'a ma raghibat fihi nafsuhu, na wala hasiyafuate yale yanayotamaniwa na nafsi yake. Wajibu afuate yaliyokuja kutoka kwa Allah na mtume wake, asiyafuate yaliyotamaniwa na nafsi yake. Au qala bihi fulanun wa allanun, au asifuate yale ambayo yamesemwa na fulani, wa allanun, na mtangazaji fulani katika redio, katika television, nimesikia kwenye mtandao. Afuate yaliyokuja kwenye kitabu na sunna, sifuate kasema fulani. Huyo fulani ni mtu ameleta fikra zake zinapingana na kitabu na sunna. Alwajib, kilichowajibu kwa Muislamu, an ya'ridha aqwala nnasi, ayapime maneno ya watu, ala alkitabi wasunnati, juu ya kitabu na sunna. Aha, unasema qala fulan, maneno yake yanaendana na kitabu na sunna, yamekhalif. Huyo ni nani? Sahibul hawa, ni mtu wa matamanio, bado amfuata na wewe ni mtu wa matamanio. Ama alladhi yadhhabu ma'a nnas, ama yule ambaye anakwenda pamoja na watu, ainama dhahabu, popote waendapo, kwa maana anafuata mkumbo. Yule ambaye anawafuata watu kokote waendako,
Fama wafaqa alkitabu wassunna.
fama wafaqa alkitab wasunnata akhadha biha. Wajibu wa Muislam ayapime maneno ya watu ala alkitabi wasunna, fama wafaqa alkitaba wasunnata akhadha biha, maneno yale ambayo yanafikiana na kitabu na sunna anayachukua na anayafanyia kazi na anaona hii ni dini. Wama khalafa alkitaba wasunnata tarakahu, na yale ambayo anakwenda kinyume na kitabu na sunna anayaacha. Huu ndio wajibu Muislamu, anatakiwa afikie daraja hii. Ukiambiwa qala fulan, tunaomba dalili gani ambayo ametumia? Kama kuna dalili unatakiwa ufuate, hakuna dalili acha, hata kama alikuwa shekhe wako unampenda kuliko baba yako na mama yako.
Ni sahibu hawa. Hadha huwa sahibu alhaq, huyo ndiyo mtu wa haq. Mtu wa haki anakuwa kama hivi, akiletewa maneno anayapima kwa mujibu wa kitabu na sunna, yakiwafikiana na kitabu na sunna anayechukua, yakikhalifiana na kitabu na sunna anayaacha. Hadha huwa sahibul haq. Usipate tabu kumpima huyu ni mtu wa haq au ni mtu wa batil. Tumia kipimo hichi. Amma alladhi yadhhabu ma'a an-nas, ama yule ambaye anakwenda pamoja na watu, ainama dhahabu, popote waendapo. Watu wakienda hivi naye anaenda, watu wakisema hivi naye anasema. Wayakunu imma'atan, na anakuwa imma'atan. Imma'atan ni nani? Man yaqulu likulli ahadin imma'atan, ni yule ambaye anamwambia kila mtu ana ma'aka, mimi niko pamoja na wewe, tuko pamoja bwana, usio na wasiwasi na mimi, mimi tuko pamoja na wewe kwa hali na mali, wala usijali, usio na wasiwasi kabisa. Man yaqulu likulli ahadin ana ma'ak, yule ambaye anamwambia kila mtu mimi niko pamoja na wewe. Wala yathbutu fi shay'in au ala shay'in, wala athibiti juu ya jambo fulani, yani akawa na msimamo alafu ikafikia pahali ambaye mimi huko nakonipeleka siku, akawa hathibiti juu ya jambo fulani au kitu fulani. Lidhafi ra'yihi, kwa udhaifu wa rai yake. Shakhsun imma'atun, basi huyo ndiyo immaa. Hiyo ni taarifu ya immaa. Tunayoyasoma hayapo huko, tunamtafsiri immaa ni nani? Amma alladhi yadhhabu ma'a an-nas, ama yule ambaye anaendana na watu, ainama dhahabu, popote waendapo. Wayakunu imma'atan, na anakuwa ni immaa, bendera, lugha nyepesi, bendera. Upepo ukivuma huku, naye kiufupi anawaambia ana maaka, mimi niko pamoja na wewe. Mbona hueleweki wewe? Kwa masalaf upo, kwa makhawarij upo, kwa masufi upo, kwa makadiani upo, kwa mahizbi upo, wewe uko wapi? Mimi nachotaka kitabu na sunna. Kwani uliwahi kumuona kadiani yeyote ambaye afuate kitabu na sunna? Wao wenyewe wanasema ni watu wa kitabu na sunna. Hata mashia wanajiita ahli sunna wal jamaa. Wao uko wapi? Huyo ni imma. Tusipate tabu sisi tukimuona mtu anabeba kila rai, huyo ni nani? Immaatun. Wala yufakiru fima huma alayhi, wala fikiri yale ambayo wao wapo juu yake, afikiri. Akishabebwa akipewa misimamo, afikiri kwamba hichi ndicho au sicho kwa mujibu wa kitabu na sunna, wala afikiri kwa kuwa shekhe kafanya basi, walillahi alhamd, yalla. Wala yakunu imma'atan, mtu asiwe imma'atan. Wala yufakiru fima hum alayhi, akawa hafikiri yale ambayo wao wapo juu yake.
Siwe hivi Muislamu. Wala yaktabiru ma hum alayhi, wala hayapimi na kuyafanyia ikhtibari mtihani yale ambayo wao wapo juu yake. Hafanyi mtihani wala kuuliza wala kuhoji. Muislamu asiwe hivi. Na akiwa hivi, fahadha sahibu hawa, ikiwa yeye anamfuata kila mtu wala afikirii yale ambayo wako juu yake wala ahoji, huyu ndio mtu wa matamanio bwana. Yattabi'u hawahu, anafuata nini? Matamanio yake ya jamaa, hata kama anadai anafuata kitabu na sunna, uongo. Qawluhu tad'u kullaha ila as-sayfi, watu wa bid'a wote wanawaita watu katika saifi. Saifi ni upanga. Hapa tukipata nguvu upanga, ndo dawa yao. Wao vita tufikira yao. Sharti za udhu ngapi ajui, nguzo za swala ngapi ajui, sujudu sawi na kuwaje ajui. Yani anna al-ahwaa, yani hakika matamanio, tad'u ila alfitnati, yanawalingania watu fitna. Falhurubu allati, vita ambazo waqa'at baina almuslimin, zimetokea kati ya Waislamu. Wanshiqaqu alkalima, na kupasuka kalima, Waislamu wakawa hawako pamoja, wale vile wale vile wale vile, ikapasuka safu ya Waislamu. Anakusudia safu ile ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, safu ya matabi. Masahaba walikuwa pamoja, kalima yao ilikuwa moja, matabi wakawa pamoja, tabi'i tabi'ina wakawa pamoja. Vita ambayo iliingia kwa Waislamu, anakusudia waliotangulia salafu saleh, wa inshiqaqul kalima, na kupasuka safu. Inma jaat an ashabi alahwai, hakika si vinginevyo vita hii ilikuja kutoka kwa watu wa matamanio. Chanzo ni watu wa bid'a. Nani hao? Min almu'tazila, katika mu'tazila, wal khawariji, na khawarij, wa ghairihim, na wengine wasiokuwa hao. Fahum alladhina sababu alfitnata, hao ndiyo ambao walisababisha fitna kwa Waislamu. Waislamu wakasambaratika, safu yao ikapasuka, makundi yakawa mengi. Ni Mu'tazila na nani? Khawarij. Wa ghairihim, na wengine wasiokuwa hao. Fahum alladhina sababu alfitnata, hao Mu'tazila na hao makhawarij ndiyo ambao walisababisha fitna. Ma jaat alfitanu, hazikuja fitna illa min qibalihim wa bisababihim, illa kutoka upande wao na kwa sababu yao. Fitna zimetoka kwao.
Na kwa sababu ya wao. Man alladhi qatala Uthman radhiyallahu anhu? Ni nani ambaye alimuua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu? Nani ambaye alimuua Uthman ibn Affan? Swali hili ameliweka. Kuuliwa Uthman ni fitna au sio fitna? Ni fitna. Uthman ibn Affan alikuwa nani? Ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwadilifu sio mwadilifu? Mwadilifu. Mtume kaimiza tufuate mwenendo wake, tusifuate? Tufuate. Sasa nani ambaye alimuua Uthman? Swali hili tutapata jawabu lake baadaye. Man alladhi qatala Ali radhiyallahu anhu? Ni nani ambaye alimuua Ali ibn Abi Talib? Swali lingine hili. Ali ibn Abi Talib pia alikuwa ni khalifa. Nani ambaye alimuua Ali ibn Abi Talib? Khawarij. Uthman ibn Affan waliuliwa na makhawarij, na hapo ndio mwanzo wa makhawarij. Hadithi hile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza umma huu utagawanyika makundi 73, kundi la kwanza ni makhawarij wakiongozwa na nani? Barakallahu fik. Tulisoma hii habari. Nani aliongoza fitna hii? Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Abdullah nani yule Myahudi? Abdullah ibn Saba ni Myahudi. Alitengeneza kikosi huyu, wakaingia porini. Soma Al-Farqu Baina al-Firaq, kitabu cha tarikh. Wakaingia porini, wakafanya mazoezi ya kivita. Walipokuwa tayari, akaeneza fikra zake Misri, Iraki, pale Madina, akawa na vikosi na akapanga njama za kumuondoa Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu, kwamba Uthman si mwadilifu, Uthman ni dhalim, ni mtawala dhalim. Akatoka na kikundi chake kwa lengo la udanganyifu kwamba twende kwa Uthman tukafanye mahojiano naye, kwa nini hili, kwa nini hili, kwa nini hili, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Walillahi alhamd. Baadhi yao waliingia kwa Uthman ibn Affan wakafanya mahojiano. Uthman ibn Affan alijibu maswali yote ambayo kwamba wao walikuwa wanaona kwamba si mwadilifu. Kwa hiyo wakawa hawana hujja. Wakati wanatoka pale kwamba hawana hujja, Uthman si dhalim. Kikosi kinabidi kirudi wapi? Misri. Wakati wanarudi njiani, wale vijana wa kikhawarij wakamwambia yule kiongozi wao, umesema tuje huku kwa ajili ya kuja kumshambulia na kumuondoa madarakani, na kwa sababu ni dhalim, lakini njia ya kupitia ni njia ya kutaka kuzungumza naye mazungumzo ya amani, lakini lengo ni kumuua. Sasa tunarudi Misri, tulichokujia ni nini? Mbona tunamwacha? Turudi bwana, hakuna uadilifu pale, muongo tu yule dhalim. Wao ndio wanatuambia kila siku dhalim. Wanapata tena hamasa, kweli turudi bwana. Wanarudi Madina. Wakati huo watu wengi wameenda wapi? Ni msimu wa hija, wameenda zao hija. Watu walioko pale ni wachache. Wakaizingira nyumba ya Uthman ibn Affan, wakapanda juu ya dari. Uthman ibn Affan anasoma Qur'an, akisoma aya hii, fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Uthman ibn Affan anakamatwa ndevu, anauliwa akiwa anasoma Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani hawa wanafanya hivi? Makhawarij. Kwa mara ya kwanza Uthmani ni mwadilifu, sio mwadilifu? Wamemuua Uthmani, watashindwa kukuua wewe, wakakwambia wewe ni kafiri, wewe ni murtad, watashindwa. Kwa swali ameweka nani ambaye alimuua Uthmani? Nani ambaye alimuua Ali? Ali ibn Abi Talib alipigwa upanga mpaka ya subhanallah, hakawa hawezi kumwendea mkewe, aliugua akaugua akaugua mpaka anaondoka duniani. Sababu nini? Ni makhawarij, ni njama ambazo wamefanya, wamepanga, wewe utaenda sehemu fulani, wewe utaenda sehemu fulani, hawa watu tuwapige kwa siku moja, pigo moja tu. Ndio wanavyopanga mashambulizi yao. Wewe utaenda sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, utapora, utapiga, utanyang'anya. Hayakuanza leo. Someni tarehe Al-Farq Baina al-Firaq cha al-Baghdadi, habari zipo kwenye tarehe. Tena sio habari kwamba ambazo si za uhakika, zinatoka katika vitabu mu'tamadu. Kwa anasema fitna na mapambano hayakuja ila kutoka kwa watu hawa. Nani ambaye alimuua Uthman na ni nani ambaye alimuua Ali? Asema mani alladhi awqada alfitnata, nani ambaye aliwasha moto wa fitna baina almuslimin, kati ya Waislam. Baada dhalik, baada ya hivyo, illa ashab alahwa, hawakuwa watu wengine isipokuwa ni watu wa nani? Watu wa bid'a. Hawakuwasha moto wa fitna baada ya hapo. Uthman ibn Affan alipokuwa amekufa, tayari ulimwengu ukawa na hatari, mapambano yakaanza. Walosababisha mapambano, Ali akawa na jeshi kule, Muawiya akawa na jeshi huku, anapigana Waislamu kwa Waislamu. Fitna hiyo imesababisha nani? Makhawarij wakawasha moto wa fitna. Tizameni vitabu vya tarehe mtaligundua hili. Kwa hiyo haya hawajayafanya isipokuwa ni watu wa al-ahwa. Man alladhi, ni nani ambaye aghara al-Ma'mun, alimpandikisha na kumchimika na kumuweka mtawala aitwaye Ma'mun. Wa man jaa ba'dahu, na wale waliokuja baada ya Ma'mun waliwekwa na nani hawa? Watawala hawa madhalim waliwekwa na nani hawa? Bimtihani ahli sunna, kwa ajili ya kuwatihani ahli sunna wal jamaa. Hatta sahabu, mpaka wakamburuza imamahum, imamu wao wa ahli sunna wal jamaa, Ahmada ibn Hanbal rahimahullah, ambaye ni Ahmad ibn Hanbal. Tumesoma hapa nyuma fitina hii tuliisoma vizuri hapo nyuma katika Sharh Sunna. Fitina ilikuwaje? Ni nani ambao walimburusa Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah na kumtihani, wadharabuhu, na akampiga viboko, wakimlazimisha aseme Qur'ani ni makhluq, Qur'ani kiumbe. Nani hawa? Walikuwa ni watu wa sunna, ni watu wa bid'a. Kichapo na kipigo, kumburuza chalichali, hilo wakaona halitoshi. Wasajanuhu, na wakamfunga jela, wakamweka jela, weka ndani hawa Imamu Ahmad na wote ambao wenye fikra ya Imamu Ahmad ibn Hanbal miongoni mwa ahli sunna wal jamaa wakawekwa ndani. Wanawekwa ndani kwa amri ya nani? Ya mtawala. Mtawala nani? Ma'mun. Ma'mun nani?
Ana sura ya Uislamu, ni mubtadi', Mu'tazila. Hawakufanya hivi illa ahla al-ahwa, isipokuwa ni watu hawa hawa matamanio. Kama hilo halitoshi, Sheikh Fauzan anasema mani alladhi sajana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ni nani ambaye alimweka ndani Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah? Nani ambaye alimfunga jela Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kama sio watu wa bid'a? Hatta mata fi sajni rahimahullah, mpaka akafa jela. Nani ambaye aliwekwa jela? Aliwekwa jela na akafa jela Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kwa ajili ya kuilingania da'wa ya ahli sunna wal jamaa. Nani ambaye alimweka jela huyu? Hakuna aliyofanya hivi illa haulai ahli al-ahwai, isipokuwa hawa hawa watu wa bid'a. Ukishafahamu hili kwamba watu wa bid'a ndio ambao walosababisha fitna na madhara tangu zamani, jukumu lako nini? Shika maneno haya, fa'alaina, basi natupasa juu yetu, an nahdhara min haulai, tujihadhari kutokana na hawa. Hawa na watu wa bid'a, makhawarij, mu'tazila, masufi, tujihadhari nao sana hawa. Lianna sharrahum, hakika shari yao, yaulu fi nihaya, inafikia mwishoni mwake, ila tamziqi kalimati almuslimin, kuligawa neno la Waislamu. Mwisho wake lengo lao ni kuligawa neno la Uislamu, kwa maana ule umoja wa Waislamu wasiwe wamoja, ndio lengo la watu wa bid'a. Wakishaona kama hivi, roho zao haziridhiki. Na ndio maana tunatumia maiki kwa maksudi, ili mjue da'wa yetu sisi si da'wa hiyo ambayo mnaidhania. Kwa maksudi, kuna watu kila siku tukiingia hapa tukitoka hawajui, tunaamua kutumia hii speaker musikie watu wa bid'a kwamba sisi da'wa yetu ikoje. Wal khuruj ala wali amri almuslimin, na mwisho wake pia ni kufanya khuruj juu ya mtawala wa Kiislamu. Mwisho wa mambo yote wanafanya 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 wanafanya, wanasema kila elimu inakuwa na target. Tunasoma mwisho wake nini? Tunasoma alafu mwisho wa kusoma nini? Kitali au vipi? Hamna anayepinga kitali, hamna anayepinga kitali, lakini kitali na daraja. Soma tarehe utaelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi maisha ya sampuli ngapi? Aliishi maisha ya udhaifu na aliishi na maisha ya nguvu. Alipokuwa dhaifu, anakandamizwa, anamwagiwa matumbo ya wanyama, anapigwa, Waislamu anaburuzwa. Alikuwa anafanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alisimamisha kitali. Angalia familia ya mzee Yasir, Sumayya Yasir na Ammar ibn Yasir, najulikana wanateswa, wamewekwa pahali maalum. Mtume anapita pale kwa unyonge aliokuwa nao, anasemaje? Sabran ala Yasir, kuweni na subra enyi watu wa nani? Familia ya Yasir. Inna maw'idakum aljanna. Allah anakuahidi nini? Kwani kulikuwa uwezekani pale kusimamisha kitali? Amejipanga, lakini alikaa miaka mingapi hapa bila kusimamisha kitali? Hakuna watu ambao alikuwa anaichana Qur'an katika zama zile. Alifanya nini? Hasa ukikosa taarikhi ukawa wewe umekwenda kwenye kitabu na sunna, aya hizi unazibabaisha babaisha, Hujui aya hii ilikuwa baada ya quwa, aya hii ilikuwa wakati wa udhaifu. Si ndio tunasema kwamba wakati akiwa Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha tauhidi miaka mingapi? Miaka 10. Miaka hii 10 kulikuwa na vita. Alivyoenda Makka, alivyoenda Madina ndio kukawa kuna kuwa, ndio ikapatikana nini? Qitali. Kwa hiyo Waislamu wakiwa na istidad, hili jambo lipo, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Soma tafsiri ya As-Sa'di alipokuwa na tafsiri ya hii. Nini maana maandalizi? Kuwa na vifaru, kuwa na mabunduki, kuwa na imani, kuwa na nguvu, kuwa na mazoezi, kuwa na vyakula, kuwa na magari, kuwa na unavyo. Wenzako wana bastora, wana pisto, wewe una manati. Alafu wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Unatumia aya hii. Wala wewe mtume hujarusha mchanga pindi uliporusha mchanga, lakini Allah alirusha ule mchanga. Kwa hiyo na mimi hili nati hili ni gololi moja tu inaweza kuwasambaratisha wote wale. Unavyoona aya hii unapoitumia pahali pake hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa maneno haya wapi? Yupo vitani. Hapa kuna vita. Kwa hiyo anasema mwisho wa haya yote alkhuruju ala waliyi amri almuslimin, ni kutoka hiyo ya nani? Wali almuslimin. Wali almuslimin man? Yani akiwa mtawala wa Kiislamu, makhawarij hawaridhi mtawala yeyote ila atokane na wao. Hili ndilo ambalo wanalo. Mtawala asimamishwe na wao, kwa sababu kama ni kweli wanamtaka mtawala wa Kiislamu, tuambieni kwa nini walimuua Uthman ibn Affan? Sio mtawala wa Kiislamu, si khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini walimuua nani? Ali ibn Abi Talib. Sio sahaba huyu, sio mtawala, sio mwadilifu. Wakamwita anta amirul kafirin, wewe ni amiri wa makafiri. Wakamkufurisha Ali. Kwa lengo lao hawa ni kutoka juu ya mtawala wa amri almuslimin wa tafriqi jamaati almuslimin, na kuugawa umoja wa Waislamu. Liyakunu shi'an, ili watu wabaki makundi makundi, kundi lile, kundi lile, kundi lile. Na ubaya wa watu wa bid'a wenyewe kwa wenyewe pia waendani. Leo hii Al-Shababi, Islamic nani, sijui Boko Haram hawaendani na hawa wa Tanzania wanaolingania jihad, hata waendani, mbali kabisa baina al-mashriqi wal maghrib. Sasa dawa yao ni moja. Tusome kwanza jamani. Wa ahzaban, na Waislamu wawe vikundi vikundi. Ahzaban, wawe mahizbi, jumuiya, jumuiya Ansaru Sunna, jumuiya Kadiani, jumuiya Shia, jumuiya Qadiria, jumuiya Naqshbandia, jumuiya. Wao ukiwaita kwenye kitabu na sunna, hawa hapa hawa, eti Waislamu tu wamoja, haiwezekani. Kwa wanataka kila mmoja awe kwake, badalan an yakunu ummatan wahida, baada ya kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo watu wa bid'a, watu wabaya sana, hao ndio wanaenda serikalini. Watu hao wa bid'a wengine wanaenda serikalini, fulani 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 ipo hivi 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 hivi. Sheikh Albani rahimahullah aliposimamisha da'wa ya Ahlusunna wal Jamaa, aliposimamisha da'wa salafia, watu wa bid'a walivumilia wakaenda serikalini. Bwana, huyu jamaa anatupa tabu, hebu mkamateni, mswekeni ndani, mvunjeni miguu.
Nikiwezekana mvunjeni meno asiongee kabisa. Sheikhul Islam Sheikh nani Albani rahimahullah kwa mara ya kwanza alikaa mwezi huu, mwezi mmoja jela, anateswa kwa jambo ambalo silo. Wametengeneza watu teso kweli kweli. Baada ya kuonekana hana hatia akaachiwa. Alivyoachiwa kaendelea na dawa hii, bid'a hii halali, makundi haya ni mahizbia, hawa wamepinda, hawa ni watu wa matamanio, hawa kadha. Ona bado huyo akakamatwa tena, mwekeni ndani. Akawekwa ndani bwana. Kuwekwa ndani akakaa miezi sita, miezi sita ya hao waliomfanya Sheikh Albani akae ndani ni watu wa sunna nadhani, ni watu wa bid'a wanaopeleka ripoti yako wewe polisi nani nani nani. Wanadhani ni nani? Ni Waislamu ambao unaswali nao humu, ni watu wa sunna hao, ni watu wa bid'a. Unaenda kule, wao wenyewe sio wapumbavu, wanamjua wanayemtaka na wanamjua wasiomtaka. Kuna watu wataalamu huko wapo serikalini huko, wanajua nasikh na mansukh, hadithi dhaifu na sahihi, wanajua zile firaq dhalla, firaq sahihi. Unakaa na ukikaa naye kazungumza tu, unapewa masaa 24 unahojiwa, alafu unapewa lisaa lizima ujielezee. Maelezo yako watajua huyu ndiye au si. Hawavamia hawa watu, lakini uvamizi wa kukamata kamata ovyo upo kwa sababu gani? Hawajui aliofanya nani, ila wakija ndani kule ndo wanajua huyu ndiye au na kichapo tayari. Lakini sio kwamba hawajui. Hawa wanaambiwa tu fulani na fikra hii, sasa waanze kukuchunguza? Hapana, tu anachunguza wapi? Ndani. Sheikh Albani akakamatwa, Ibn Taymiyyah akakamatwa, nani Imamu Ahmad ibn Hanbal alikamatwa. Hakukubali Imamu Ahmad ibn Hanbal kubadilisha msimamo wake. Qur'an ni nini? Kalamullah. Aliposema wa ardauha wa akfaruha ar-rawafidh wal-mu'tazila wal-jahmiyya, kundi baya zaidi ambalo limekufuru zaidi ni Mashia, Mu'tazila na Jahmiya. Makundi haya ni makafiri kabisa kwa ujumla. Ama mmoja mmoja, takfirul muayyad, haya ni masaili mengine. Haulai hum sharru ashabi alahwa, makundi haya wao ndiyo shari zaidi miongoni mwa watu wa matamanio. Wa fi qimmatiha arrafidatu min ash-shi'a, na wa kwanza zaidi kwa ubaya ni kundi la marawafidha kutokana na mashia. Kwa nini hawa wameitwa mashia? Wameitwa rawafidh, summu rafidatan, wameitwa marawafidha liannahum rafadhu Zaida ibn Ali ibn al-Husaini, kwa sababu wao walijitenga na Zaid ibn Ali ibn al-Husaini. Mashia, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amepata utawala, walifanya wakaona huyu ni mwenzetu, atasapoti fikra zetu kwa kweli ni mtawala, yuko madarakani. Lamma da'auhu, zama walipomuita na kumlingania, an yuwafiqahum, awafikiane na hao mashia, ala sabbi Abi Bakari wa Umara, juu ya kumtukana Abu Bakar na Umar. Mashia wanamtukana nani? Abu Bakar na Umar. Na huyu pia wakamshawishi kwamba na wewe uwe kama sisi, tutakuwa pamoja, ndio immaa.
Waqala la, huyu Zaid ibn Ali ibn al-Husayn akasema hapana, siwezi kumtukana Abu Bakari na Umar. Abu Bakarin wa Umaru wazira Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyu Abu Bakari na Umar hawa ni mawaziri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siwezi kuwatukana kama nyinyi mnavyowatukana. Hawa mashia wanawatukana kila siku, na wenyewe wanapokaa paredi wana dua sanamai Quraish, dua la kuwalaani masanamu wawili wa Quraish ambaye ni Abubakar na Umar. Akamwambia mimi siko tayari kwa hili. Baada ya kukataa, falamma aba, zama huyu alipokataa, an yuwafiqahum, kuwafikiana nao, qalu, wakasema inna narfuduka, sisi tunatengana na wewe. Basi tulijua kwamba wewe uko pamoja na sisi, lakini kumbe wewe ni msuni na sisi ni mashia. Kuanzia sasa wewe kwako na sisi. Unaona watu wa bidaa walivyo, yaani ukifuata bidaa yake na wewe Muislamu, ukiacha bidaa yake na wewe nani? Wewe kafiri. Muda huo unakuwa kafiri, unaritadishwa bwana. Yaani hawachelewe kukukufurisha. Na hilo sio zamani. Makafiri nani, makhawariji wa zamani na wa zama hizi, mkikosana tu dakika mbili we kafiri. Kwa lipi? We kafiri murtaddun. Kwa nini? Kwa nini unaenda kusoma kwa yule? Yule ni kafiri, na we nani? Na we kafiri murtaddun, damu yako halali. Subiri tupate dola, nitaanza na wewe. Ya subhanallah. Yaani ukafiri wao kwao kama njugu. Njugu anakurushia, chukua hiyo. Kwao akamwambia sisi tunakutenga. Fasummu birrafidati, hapo wakaitwa Rafidha, kwa maana ni watu ambao wamejitenga na nani? Na Zaid. Wal Jahmiya, na Jahmiya atba'ul Jahmi, hawa ni wafuasi wa Jahmi ibn Safwana alladhi takarrara dhikruhu, Jahmi ambaye utajo wake hapo nyuma umerudia rudia sana, tumemweleza kwa mapana sana huyu bwana, fikra zake, akida yake, kupinda kwake na ukafiri wake. Walmu'tazila, na hawa Mu'tazila atba'u Amri ibn Ubaid, hawa ni wafuasi wa Amri ibn Ubaid, wa Wasili ibn Atta'i, na Wasil ibn Atta'i, alladhina, pamekosewa, pamekuja alladhini, baadhi ya chapa imekuja hivi alladhaini, nimekosea mimi, alladhaini, wawili ambao, yani huyu Amr ibn Ubaid na Wasil ibn Atta, alladhaini ambao i'tazalu, walijitenga majalis al-Hasan al-Basri, katika majalis, vikao na durus za Hasan al-Basri. Man huwa Hasan al-Basri? Hasan al-Basri ni katika ulama wa ahli sunna wal jamaa. Hasan al-Basri ni katika ahli sunna wal jamaa, salafi. Kwa hiyo hawa wakajitenga na darsa ya nani? Hasan al-Basri. Wanhazu, na wakawa wametengeleza hali fulani ya ushindani ili waweze kumshinda nani? Hasan al-Basri. Yule analingania sunna, hawa Mu'tazila wakawa wanalingania fikra zao za kimu'tazila. Walam ya'khudhu al-ilma, na wala hawakusoma ilmu an ulamai sunna, kwa ulama wa sunna, wakakata kabisa, wakawa hawasomi kwa ulama wa sunna. Fasummu mu'tazilatan, wakaitwa ni watu wenye kujitenga. Qawluhu fa innahum tarudduna an-nasa ala at-ta'til waz-zandaqati, hakika hawa watu wa bid'a wanawahimiza watu juu ya kupinga sifa na majina ya Allah, Na wanawahimiza watu unafiki, yani kukhalifu kitabu na sunna na kukipinga kitabu na sunna, hata kama wenyewe wanaona kwamba wanakifuata kitabu na sunna. At-ta'til nafyu al-asma'i was-sifati, ni kupinga majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wazandaqatu, na uzandiki, unafiq, hiya rafdhu alkitabi was-sunna, ni kukikataa, kufarikiana na kitabu na sunna, watu wakaenda na fikra zao, matamanio ya nafsi zao. Wal akhdhu badalahuma, na watu wakachukua badala ya kitabu na sunna, bil ahwai, wakachukua matamanio, waraghabati, na yale yanayopendwa na nafsi. Wallahu a'lam bis-sawabi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.